Kawaida yetu sisi ni kuletea vyuma vipya katika upande wa video nini na nini, na tunakwenda sawa sawia na kila kitu kinakuwa mswanu mswanu lile bana. Sawa, Shangweka inazidi kusonga mbele, lakini pia moja kati ya kitu ambacho nimekipenda katika upande wa wale watu waliotoka ni kwamba wametuletea video zao mbili zote nzuri. Ni kwamba zipo classic, ukiangalia hata katika upande wa rangi basi unapenda kile ambacho kimefanyika. So ni raundi nyingine tena kuweza kujua mengineo mengi sana ambayo yanafanyika hapa. Wimbo ambao umetoka kuutazama ni wimbo wa msanii kutoka hapa hapa Dodoma, Tanzania, akiwa anawakilisha mitaa ya Mipango pale, anafahamika kama kuitwa Doi. Doi ni msanii ambaye kupitia wimbo wa Sawa alipata certificate ya msanii bora chipukizi wa kike kupitia Micharazo Time. Ilikuwa mwaka 2022, lakini bado yuko pale kwa sababu hakuna msanii mwingine wa kike aliyekuja akatikisa tikisa kile ambacho alikuwa amekifanya katika kipindi chote kile pale. Yani kwamba tunamwangalia kama huyu hapa ni huyu anakuja vizuri hivi, nadhani ni wachache, yani wengi wanakuja kama wanabipu then wanapotea. So yuko hapa pia Doi. Umetuletea wimbo wako au umetuletea wimbo nani?
Nimeshirikishwa.
Umeshirikishwa.
Yeah.
Mara nyingi huwa naona video fulani ambazo msanii namuona msanii mkali ambaye ana video inamdidimiza. Ushakutana na hiyo kitu. Ali kwamba gari kali ile dereva mbovu. Katatumwaga saa yoyote ile pale. Sijui ni nini. Au ni mimi tu jicho langu video zenu sizipendi. Wengine wanazipenda.
Sijajua.
Comment gani wewe unatoa?
Kuna naweza nikaitetea nyimbo ya Sawa. Nyimbo ya Sawa ndo nilikuwa naanza. Yaani
Zilizofuata. Mimi kwenye saa sina nongo. Yaani kwenye saa tunawezekana saa ndo video nzuri ambayo mimi naipenda kuliko zinginezo. Kwa sababu ina story, yani unajua ukishaweka story kwenye video, mtu anasahau kafaaje, shot anasahau kwa sababu anakuwa ameconcentrate na story yenu ya uongo uongo. Au sio? Lakini ile ya Sango P pia ile, wewe na Sango P mfanya sijui simu mnapigana simu.
Yeah.
Video ya uongo kwa kutokea. Nini shida? Ni fedha.
No, sema ni kwamba hapana, sijapata director mzuri wa kutupatia tuseme. Yaani kwa upande wangu mimi naweza nikasema hilo. Sijapata director mzuri wa kujua kwamba nataka nini. Mimi pia huwa ni mtu wa kwanza ambaye huwa ninalalamika sana kuhusu video. Kuna mtu mmoja pia nishai kuimba naye nyimbo, mpaka alinisusia akasema, Doi wewe unajisikia. Yaani hivyo. Kwa hiyo tuseme sijapata director mzuri wa kunipatia.
So raundi hiyo umekuja na director mwingine. Chata Bwax. Karibu mwanangu, karibu sana.
Asante.
Eti leo tunakupatia sisi karibu. Dunia. Salama.
Salama ndugu yangu.
Kweli.
Kweli.
Hakika.
Uhakika ndugu yangu.
Pili.
Mungu anajali.
Najua harakati zako zinaanzia kwa Pastor Manuel. Manuel pale, au sio? Ndio mambo mengine yanaendelea. Umekuwa mtumishi kabisa mtoto wa Mungu.
Kusali lazima.
Fuata nyayo za kaka zako hapa, tunasali mpaka hatari yani. So ni rasmi umeingia kwenye udirector. Though mimi naye tumefahamiana ukiwa unafanya kazi ya kudirect video miaka ya nyuma kidogo. Na baadaye mishimishi katikati ukawa busy ukawa ufanyi, ukawa unatoa moja moja. So sasa hivi ni rasmi umeingia ama ikoje?
Kwanza niseme tu kitu kimoja. Leo nimekuja kutambulisha video ambayo tunaiachia leo hapa. Lakini ukiachana na kuachia video, mimi ni manager wa Mr. Given. Kwa hiyo kwenye namna ya pale tulipokuwa tunajiandaa tunakuja studio, akapata simu ambayo ikamfanya watu asifike hapa. Ikabidi sasa na sisi tukawa tuko kwenye ratiba, tukaona sisi tufike tuliachie, maana lengo lilikuwa ni kuja kuachia video. Nadhani kazi ya manager ni kuhakikisha msanii anapata zile vitu ambavyo muhimu. Mimi msanii wangu
Kabla hujasema hivyo, nitakuuliza swali, hivyo vitu muhimu.
yeah. Ndio.
Vitu gani ambavyo kipaumbele chako unatamani msanii wako avipate?
Kwanza kabisa lazima tuwe tuna audio. Hicho cha kwanza. Msanii wangu huwa nimehakikisha msanii wangu anapata audio zeni, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwongozaji wa video. Nikaamua sasa video ni nazigharamia mimi mwenyewe. Kwa hiyo na gharamia audio tukisapotiana. Mimi nagharamia video, yeye anagharamia audio.
Ndio mmegawana majukumu.
Tumegawana majukumu.
Kwa pesa yote ya video ni kwamba inatoka kwako wewe hapo.
Ndio, yeah.
Pesa ya audio inatoka kwako, kwa msanii.
Kila kitu cha video ndio ile
Kwa hiyo ukaamua kujichukulia majukumu. Wasanii wakubwa audio ni rahisi. Yaani kushuti kurekodi audio ni kitu rahisi. Video wanawekeza zaidi hata mamilioni kadhaa.
kabisa.
Umeona? Kwa nini umechukua majukumu makubwa ukamwachia yeye audio?
Unajua wasanii wengi wanafeli kwenye upande wa video. Wasanii wengi wanafeli upande wa video kwa sababu video imeonekana ni gharama sana. Kwa hiyo unakuta wasanii ambao wanajitafuta kwao kunakuwa kuna changamoto ya kutoa video. Lakini mimi nilichokiona na nilichokifikiria nikasema, bwana sasa sikiliza, audio, kwa sababu audio pia alikuwa na uwezo wa kujigharamia, ni msanii ambaye sio msanii mdogo kihivo ambao unasema anashindwa hata kujigharamia audio. Ana uwezo wa afford audio, then after zo mimi nikaamua kumgharamia video. Kwa hiyo video zote nazigharamia mimi kwa sababu mimi mwenyewe ni director ambao nafanya kazi na wasanii wengine.
Haya, tutoke kwenye kugharamia. Ukimkishamaliza mna audio, mna video, mnapeleka wapi? Unayo hiyo connection au kuna watu wanaokusaidia wewe kuweza kuhakikisha nyimbo zenu zinafika mbali?
Kwa sababu sisi wenyewe tumeishi kwenye media, kwa hiyo tumebahatika kuwa na connection mbalimbali. So hamna mtu ambaye ananisupport mimi ku connect labda video iende sehemu fulani, hapana. Ni mimi mwenyewe kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanatasnia, naelewa namna ya kufanya vitu vikaonekana. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ngumu sana
Kumeneji msanii kuna watu wamesomea kabisa.
kweli.
Unga unga mwana yako hii itafika hiyo kosemi inaitwa
Pamoja na wewe unaona unga unga, lakini the way sisi tunavyowaza na tunatamani tufike, tunahakikisha lazima tufikishe ndoto yetu.
Kwa ni kikundi cha watu ambao wameungana kusaidiana kufika sehemu.
Hilo ndio tunaondoka meneja,
Pesa zenu na kila kitu cha kwenu, hakuna mwenye.
pesa zetu, vifaa vyetu, hatuna kitu cha mtu.
Mfano wewe sasa management zingine zinachukua muda wao kwenda kwenye makampuni, kwenda kwa watu wenye hela, kuomba hela kwa ajili ya kuweza kuendorse kwa msanii, au sio? Hiyo ni pamoja na majukumu yako ya kuhakikisha video tu inatoka, kwa sababu wewe mwenyewe unaweza kushika kamera.
Mimi ni kuhakikisha cha kwanza video kutoka na pia kusapoti zitembee kwenye media mbalimbali.
Okay.
Hilo ndo jambo langu kubwa.
Ndio jambo lako. Kwa maana yake usingekuwa video shooter au usingekuwa unashoot video, usingekuwa manager wa msanii yoyote.
Hapana. Kwa nini nikuulize swali? Nikuulize swali?
Unaweza ukaniuliza. Japo kazi yangu kuuliza maswali, uliza swali lako. Akaja waka anatupiga. Usingekuwa kana shoot video aka kangoka kamera. Kwa sababu afu kama jichagulia tu kazi yangu nitakuwa kuhakikisha video zinatoka.
Bro, mimi ninapokuambia hivi, sio kwamba ni kusimamia tu video. Ushanielewa? Sometimes mimi mwenyewe na support kwenye upande wa audio kwa sababu pia nafahamiana na watu.
Audio iwe kali.
Audio iwe kali, video na yenyewe at least iwe kali.
Waki.
Kwa hiyo uhakika, lakini mimi nimesimama kama manager wake.
Ka. Tumemwelewa.
Ehe.
Aishia hapa. Kasimama kama na sio meneja wake. Hiyo kama tubakia kama unajua ni mfano eh. Unajua huu ni mfano, huyu kama mbuzi. Ila sio mbuzi. Sasa kama meneja ila Juli. Au sasa ndio hivyo, au nimetafsiri vibaya?
Hamna.
Au ni yani nyie kampuni yenu inataka kuwa na vitu vingi ila wewe upo katika upande wa video. Yaani video manager wa msanii. Kwa mfano kuna mtu anaweza kawa makeup wa nini? Si ndio? Hata nimekujazia.
Nadhani umenielewa.
Nimekujazia ili watu waelewe. Yo! Huyu msanii wako ndo wa kwanza, si ndio?
Huyu ndo msanii wangu wa kwanza nilianza naye, ndo msanii wangu wa kwanza.
Nakubali Chata Bwax.
Ndio.
Mpate doi hapo. Pendwa.
Abe.
Bana, juzi kwenye micharazo raia ilikuwa ni Ijumaa, Jumamosi, Alhamisi sijui ile, walisikia sauti yako ile ambayo tulikuwa tunazungumza kuhusiana pia na namna ambavyo changamoto mnakutana nazo mabinti.
Okay. Yeah.
Na moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kimeenda sawa, kabla hata sijacheza sauti yako tayari Ruby alikuwa ameshachafua hali ya hewa huko mtandaoni.
Okay.
Yeah. Na alizungumzia baadhi ya mambo pia ambayo yanawakumba sana mabinti.
Yeah.
Umeona?
Though kwako wewe ukasema uwezi ukasema changamoto yako kubwa ambayo inakukuta sasa hivi, nilielewa kwamba kusema changamoto sasa hivi inawezekana ikaziba milango mingine usipite.
Yeah.
Isha kukutokea mtu akashindwa kukusaidia kwa sababu tu ulimnyima utu wako.
Yeah. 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 Sasa hivi imeshanitokea kwa hii kipindi ba.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Yeah, ilikuwa hivyo, unamwambia mtu nisaidie kitu fulani, yani naomba uipige nyimbo yangu sehemu fulani. Akanambia naomba iwe hivi na hivi na hivi na hivi, nikamwambia no.
Direct kabisa nikwambia.
Yeah, yani kipindi natoa nyimbo ya Sawa, kwa nyimbo ya Sawa ndio nyimbo yangu ya kwanza. Nilikuwa sielewi mtu akisema mbona mpaka dada siwe hivi na hivi na hivi, nilikuwa sielewi, lakini sasa hivi jina limetembea, naanza kukutana nazo sana, yani sio mara moja, sio mara mbili, ni mara nyingi.
Kwa mtu anakuambia kwamba bana sikiliza, wewe si msanii, nyimbo yako umeshaileta hapa kwa
Mtu yani sio hivyo, anakwambia mbona Diamond na Zuchu ana date, wewe unashindwa nini?
Okay.
Ya hivyo.
No. Kwa maana yake rushwa ya ngono.
Ipo.
Na usheteleza labda mtu akakaja akasikiza bana, ukiangalia hii ni fursa. Labda nani kaja hapo katikati ukasema acha nimpe nione nini kitatokea, then baada hapo ukawa disappointed.
No. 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 Unajua ni ile tunakaa tunafikiria uta date na wangapi, kama mlango wa baraka upo upo tu.
Sure. Okay.
Yaani kama Mungu amesema kwamba mwanangu Doi utapita, utapita tu. Kwa hiyo utawaza utadate na wangapi, hivyo.
Mimi tu nishatokea ukamwambia mtu sikiliza, ili nipige ngoma yako na milioni kitu mzee. Yaani kwanza unaanzaje yani ile kwamba kashakupa basi au kibasi mmeshaviana nini? Kama mbaya mbaya tu uongo. I said. Na unafikiri yani inabidi muwe na management ambazo zina watoto wa kike ambao zinawaguide au zinawasimamia ili muwe huru kuyazungumza haya. Inawezekana myazungumzi haya na mwisho siku mnaamua kuchukua hatua za kuachana na hichi ambacho mnakifanya.
Hapana. Mimi siwezi amini sana kwamba kupitia management ya kike inaweza ikamfanya mdada akaepukana na hizo changamoto. 'Cause hata hao ambao yani mdada kama ni kutongozwa, tunatongozwa sana tofauti hata na hao madirectors, sijui maproducers, sijui kina nani. Ni wewe mwenyewe utakavyojiweka.
Yeah.
Blue Sky nilikuwa na ni management ambayo ina boys tu. Lakini sijui nisemeje. Sina cha kusema. Ni watu ambao wanaelewa kazi ni nini.
Family.
Yeah, yani ni zaidi ya ndugu, ni zaidi ya kaka, yani sijui nisemeje. Nina uwezo wa kumwambia kaka iko hivi na hivi na hivi na hivi, na akachukulia kama mdogo wake, umeelewa? Kwa hiyo ni inategemea na mtu, inategemea na sehemu ulipo.
Yeah. Unarekodi usiku.
Yeah, huwa inatokea pia.
Nishakutamani labda producer tawe mwanamke yani.
Na mimi mwenyewe pia hiyo ni moja ya ndoto yangu.
Kuwa producer?
Na wish, ya, na wish.
Kuwa producer. Kwa nini?
Napenda.
Unapenda.
Napenda.
Lakini sio kwamba wasaidie wanawake, kwa sababu wanawake wengi wanashindwa kurekodi usiku sababu wale producer akishapiga biti, kinanda biti imeanza kukolea kwanza nzuri nzuri, wanaanza kukusogeza karibu, yani kwamba usiku tunaumalizaje. Kwa hiyo unakuta unashangaa muda mwingine mnatoa kazi mbaya au amalizi kazi kwa sababu ya tamaa za kimwili pale mnapokutana. Ila ukiwa mwanamke producer pale anagonga vitu mzee, mna vibe kikike kike, so ngoma linamalizika so bila changamoto yoyote.
Kwangu mimi sijawahi kukutana na changamoto hiyo ya kwamba producer hivi na hivi, siwezi kusemea sana, lakini pia inaweza ikasaidia itasaidia ku inspire dada, maana sijui kusikia producer wa kike, yani kwamba producer mkubwa na penyewe sio kwamba ni wakubwa wanapotea ya na hivyo.
Mimi nishasikia kama wawili hivi Dar es Salaam wakubwa na wanakujaga afu mwisho siku wanapotea.
Kwa hiyo moja ni kuinspire kwamba
So kwa kifupi, rushwa ya ngono ipo.
ipo. Ipo. Yani hilo sipindishi kwamba kona kona ipo.
Yeah. Noma. Hivi na wanaume huwa mnaombwa rushwa ya ngono? Nishaombwa.
Bro. Yeah. Sasa ndio hiyo kusema mwanaume unakuwa unaonekana mieyusho. Ila ishatokea mazingira naona kabisa yani hapa ili nirahisishe kazi ya sio, unaelewa? Chata Bwax. Sasa tukatazame kwanza video. Video kali.
Video kali watu waita.
Kushika kamera vizuri.
Tuangalie kwanza alafu
Story nzuri.
tuangalie
Haujashuti kwenye majani. Eh? Kwenye miti miti. Kaeni chuchumaeni hapo. Mnakula epo.
kwaya sasa.
Eh? Ladies and gentlemen, Doi, wimbo unaitwaje?
Niamini.
Niamini.
Yeah.
Sasa ndo unamwimbia mwamba kwamba kuamini au yeye ndo anakuambia umwamini, mnatongozana.
Ilikuwa ni ya wote kwamba iwe yeye anaimba Niamini, ila hivyo tuseme mimi kwa sehemu kubwa mimi ndo nimeimba Niamini.
Kwa sababu sasa hivi hatuwaamini yani ile hivyo yani.
Jamani.
Ladies and gentlemen, kwa mara ya kwanza unaitazama video, jamaa anaitwa
Mr. Given.
Mr. Given akiwa na Doi, goma linaitwa Niamini.
Niamini. Yeah.
Tukalitazame kupitia Dodoma TV, tukirejea tunarudia na mengine. DJ Tony wako hapa, let go.